Katika vitu ambavyo vinaweza vikakutengenezea michongo mingi sana na kukusogeza karibu na watu, basi ni muonekano. Kuhakikisha muonekano wako unakuwa smart, alafu mambo mengine yote ndio yanafuata, au sio bana? Hata pesa, michongo inakuja kwa sababu ya swala zima la muonekano. Na katika muonekano bana, kichwa kina nafasi kubwa sana, kikiwaka ama kikipendeza inakuwa ni fresh gudi gudie. Bwana Nicky Okere yeye ni kinyozi ambaye anahusika na kuhakikisha mionekano ya wachezaji wengi sana wa England, yani wachezaji wa ligi ile ya England wanakaa poa. Yeye anatumia kiasi cha 270,000, takriban kama dola 140 hivi wewe kuweza kushave kwa kupitia mikono yake. Sasa leo mimi niko na moja kati ya vinyozi ambao wanahusika na kuhakikisha mionekano ya mastaa wengi Tanzania inakaa fresh. Inawezekana ulishawahi kusikia baadhi ya vinyozi ambao wanafanya poa kwa kuwanyoa mastaa wakubwa, lakini huyu pia ni mmojawapo. Belle 9 Mabantu ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya service ndani ya saluni hii. Mimi naitwa Sharp Shooter, hii ni Style Extension. Kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii tunatumia Style Extension kwenye Instagram, kwenye YouTube kama ukisha subscribe pia nikushukuru sana, nikwambie karibu sana.
Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Katika kitu ambacho kilinifurahisha zaidi ni hatua zake, jinsi ambavyo alianza. Alinidokeza kwamba alianzia kwenye kuwafata watu ghetto. Tunatambua sasa hivi kuna application tofauti tofauti za kama kurequest usafiri, lakini hivi juzi juzi pia nikasikia taarifa kwamba kuna choo cha kurequest kinakuja. Usinione Mungu anakuambia ukweli kabisa ya Google, alafu utaona wataalamu wako mbioni tayari kukileta choo cha kurequest. Habari ya majukumu.
Safi.
Mtaalamu.
Karibu.
Asante sana. Kwema.
Kwema.
Hivi vinyozi mara nyingi sana uwaga wanakuaga na ni lazima uwe na muonekano fulani ambao labda uchafuke sana ma styles fulani kichwani, au ni lazima uwe na muonekano fulani wa kibrother man, au ni aina ya maisha ya mtu?
Sio lazima kuwa na muonekano wa style nini, hamna. Mtu unaweza ukawa kawaida na ukawa kinyozi mzuri.
Sasa. Tuambie kwa mtu ambaye labda pengine saizi anajiuliza na anakutazama. Nimeshamuelezea vya kutosha kwamba bwana jamaa hatua zake ziko hivi na hivi. Lakini wewe mwenyewe pia kwa nafasi yako unaweza ukamueleweshaje ili akaelewa kwamba huyu yes, kwa next time akikutana naye anasema kwamba nilikutana naye yule jamaa sehemu fulani.
Nimuelezee kiaje, nijielezee kiaje.
Sasa introduction kuhusu wewe. Mimi nakutana naye kwa mara ya kwanza, nakufahamu vipi?
Mimi naitwa Fred Mbegani. Au kwa jina la kibiashara naitwa Mbegani Barber Shop. Ndio jina ambalo natumia.
Sawa.
Mimi nahusika na mambo ya kuweka mionekano mizuri ya watu.
Sasa.
Kuwapendezesha, yaani kuwafanya watokee vizuri.
Sasa tupitishe kidogo nyuma ya hatua zako kabla haujafika kufikia kwenye hatua ya kufungua ofisi kabisa. Mwanzo kabisa ilianzaje, yani hadi unakuja kufikia hatua ya kusema kwamba okay fine, nimepata capital kufungua ofisi. Hiki na hiki kimenishawishi sasa niweze kufungua salon.
Mimi nilianza kwa kufanya mobile ile ya kwanza nimeanza kuwatafuta watu. Yaani ile nakuwa na simu na namba za watu, namwambia bibi mimi najua kunyoa. Je, naweza nikaja kukufanyia huduma na kufuata hapo ulipo? Mtu akikubali naenda nafanya naye kazi, akikataa wengine, unajua mtu kumwamini mtu mara ya kwanza inakuwa uongo. Kwa hiyo lazima mpaka aone umefanya kitu kwanza ndo aamini. Kwa hiyo ile nilivyokuwa naenda kuwafuata watu wengine na posti, na watu wakaanza kuamini pole pole. Watu wengi nilikuwa nawacheki, wengine Instagram na DM, bwana mimi najua kunyoa, naweza nikaja kukuhudumia. Akikubali sawa, akikataa sawa pia. Ya hiyo njia ndio imenifanya nipate wateja wengi kwa haraka, kwa kuwatafuta mimi mwenyewe kwenye mtandao wa kijamii.
Sasa na mtu hadi kumfuata ilikuwa takriban alipia kama kiasi cha shilingi ngapi?
Mwanzo wengine nilikuwa nawafuata bure. Mwingine anamwambia mimi bwana, mimi najua kunyoa. Mtu kama amini sana anamwambia mimi nakuja kunyoa hata bure. Naenda namhudumia bure, akishaona nimefanya vizuri, kama mwenyewe ataona aibu atanilipa. Kama hana hela kweli basi fresh, itakuwa kama tumefanya kutangaza, lakini wengi nilikuwa nawafanyia bure. Baadaye nikaanza kufanya ile na mtu nikimfuata na mnyoa na black naongea 10,000 au 5,000, inategemea mtu hela atakuwa nayo hiyo fresh.
Zidi kuendelea.
Nikawa napokea hela yoyote. Sasa nikaja nikawa nimefungua sasa official page yangu ya kufanya, yani ya inayohusiana na mambo ya saluni. Nikawa nimepost kazi yangu ya kwanza. Nikawa nimepata DM za wateja. Moja ya DM ambayo nilipata DM ya bosi wangu anaitwa Hafizi, ambaye ndo mume wake Rose Ndauka sasa hivi. Ndio akanicheki, bwana huyu mtu umemnyoa wewe? Nikamwambia eh. Bwana njoo ninyoe hivi hivi, nataka nichonge vizuri, nimependa unavyochonga. Kwa hiyo nikaenda ofisini kwake pale. Alikuwa amefungua saluni Sinza pale, Sinza Afrika sana. Nikaenda pale nikafanya naye kazi vizuri, akapenda. Sasa bwana wewe unakuja hapa.
Wewe unakuja hapa tutakuwa tunakusupport hiyo nini. Kwa hiyo nikawa naenda pale. Kwa pale nilikuwa naenda hivyo na nikinyoa, napiga picha, na post, na tag, kikao changu kikawa inazidi kukua, wateja wanaongezeka. Wanaongezeka. Wakati nikawa na wateja tu wengi wengi, mpaka wanakuja wanafunga pale. Tayari nilikuwa na wateja wangu. Kwa hiyo hata nilipotoka pale nikaanza ile kupiga mobile. Wateja tayari ninao. Ninao, lakini bado nilikuwa natafuta watu wengine. Naambia mtu namcheki, naenda na mnyoa. Wateja wakawa wanaongezeka. Mpaka leo hii naona niko fresh, wateja washakuwa wengi.
Sawa sawa. Pengine kuna challenges zote ambazo ulikuwa unakutana nazo ilifika hata hatua labda zilijaribu hata kukufanya ufikirie labda kuachana na hiyo kazi kabisa.
Hiyo sio sana kwa sababu changamoto za wateja kutokukulipa sijui ni kawaida tu, nilikuwa naona kawaida tu. Nakomaa hivyo hivyo.
Sawa sawa. Okay, fine. Ikafikia hatua sasa umefungua ofisi kabisa.
Nadhani sasa hivi ofisi ina miaka 2. Nimepiga ile mobile ya mwisho mwisho ikawa iko hot, wateja wengi, wateja wananilipa hela nyingi, nikawa naweza kuweka kuhifadhi vizuri. Kwa mwaka juzi ndo nikafanikiwa kufungua hapa hivi.
Sawa sawa. Kwa sasa hivi ni official, tuna destination.
Hapa tuna ofisi tayari, bila kutaka huduma pia za mobile nafanya kama kawaida, nasafiri naweza, na kama sasa hivi wiki iliyopita nilikuwa Zanzibar, nikaenda Moshi, nimerudi Dodoma, naenda Mwanza, nasafiri sana. Mobile nazifanya sana sasa hivi.
Sawa sawa. Mara nyingi sana sisi tunafahamu au kwa sisi watu wa kawaida kunyoa ni kitu cha kawaida tu, yani unaweza kwenda zako pale ukanyoa faster. Au unaambia unapigiwa simu mpaka Dodoma, it means kwamba kuna mtu yuko Dodoma anawaza nataka kinyozi kutoka Dar es Salaam. Ina maana kwamba inawezekana kwa Dodoma labda pengine hajaridhishwa na watu ambao labda wako pale, labda hajaona wa aina yake.
Ndio.
Unahisi labda kuna kipi cha tofauti pengine kinachomfanya mtu afikirie kukutoa Dar kwenda mkoani?
Huduma nzuri tu. Mtu nikimtengeneza kwa mara ya kwanza, mara nyingi lazima anitafute tena kwa mara ya pili. Kama nilimtengeneza Dar, kama akihamia Dodoma, atanitafuta mimi, huyu unaweza akanisafirisha nikaenda kule nikafanya huduma.
Sasa ukiwa unapiga nao story, ukiwa unawanyoa story nyingi zinakuwaga ni nini yani? Kwa sababu wanasemaga kwamba vinyozi mna siri nyingi mno. Kwa sababu kuna mwingine unaweza kukutana naye anavaa kofia mwaka mzima, kumbe ana kiwalaza. Lakini kinyozi ndio mtu ambaye anaweza akajua kichwa chake huyu jamaa kiko vipi kwa urahisi sana. Story mara nyingi sana na wateja wengi, asilimia kubwa ya wateja ukiwa unamnyoa mtu nyumbani kwake, story nyingi zinakuwaga ni kuhusiana na nini?
Mara nyingi yani issue nyingi inaweza ikawa tunajadili labda kuhusu maisha, lakini yani story kubwa sana zinakuwa ni kuhusu mambo ya nywele nywele, kunyoa style nini, kichwa chake kimekaaje, anafaa nyoe style gani, yani anaomba ushauri, vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Sasa na ni aina ya watu gani ambao mara nyingi sana unakuwa unafanya nao kazi?
Mimi nafanya kazi na watu wote, aina zozote. Wanawake, wanaume, wababa, wazee, vijana, aina zote.
Sawa sawa. Sawa sawa. Nimeona posti za baadhi ya mastaa kwenye page yako, nikasema kwamba inawezekana ikawa nafasi nzuri sana kuweza kufahamu. Pengine labda kuna ugumu gani wa kuweza kupata ile trustship kutoka kwa baadhi ya watu ambao wana status kubwa, especially kama watu kama hao wasanii. Kwa sababu tunaamini vinyozi wako wengi sana, lakini mtu inapotokea labda star amekuamini, ina maana kwamba anakuwa ameona kipi na kipi kwako, labda kama kinyozi ambacho kwa kia ameona okay fine, huyu mimi naweza nikampa kichwa changu na ikawa fresh.
Wengine wanaona posti za mitandaoni zile, wanaona kazi nzuri, wananicheki, tunaenda tunafanya kazi. Wengine na hivyo nawashawishi mimi mwenyewe, kwa sababu unakuta mimi mwenyewe mimi kinyozi, lakini na watu nawashabikia, wasanii nawashabikia. Nakuwa natamani nifanye naye kazi. Siti kumcheki, lazima nimcheki. Akinijibu tunawasiliana, naenda nafanya huduma. Mwingine akiwa akapenda kazi yangu ananicheki mwenyewe, naenda nafanya naye kazi.
Sasa mfano kama msanii gani ambao umeshawahi kumDM na ukafanya naye kazi akaconfirm ukafanya naye kazi na ilikuwa faster tu bado,
Kitu kama hivyo. Belle 9 nilimcheki Belle 9 sababu na kitambo namfuatilia, nikasema ngoja nimcheki jamaa nifanye naye kazi. Nimcheki Belle 9 akajibu vizuri, akanicheki, akanitumia namba, nikampigia, akanielekeza, nikaenda nikafanya naye kazi fresh.
ulimfuata yeye?
Nilimfuata na alifurahia kazi.
Sasa
Mpaka leo tunawasiliana vizuri, mtu wangu wa karibu sana.
kama vitu gani ambavyo alikuwa anang'ang'aniza sana uvizingatie?
Bwana yule anapenda kupendeza, yani kwamba engo zizingatiwe, engo zinyooke, yani unyoe vizuri, style ipendeze, ndio kitu kama hicho. Alisisitiza, yani kabla sijafika akawa ananiambia, yani uhakikishe unajua kunyoa vizuri. Nikamwambia kaka mimi mbaya. Kwa nikafika pale nikatisha na akakubali.
Wakati unamshave hakuwa hata na zile sumu ya penzi ukisha.
Hamna, hakuwa anaimba. Tulifanya tu kazi, tumemaliza, nimemrekodi viclip kadhaa Naye kajirekodi pale kaposti basi.
Akwambia huu unyama.
Unyama kana nini mitisha. Aliposti nadhani kwenye page yake ukienda utakuta posti yangu hapa pale.
Sasa tuambie pia kuhusu Mabantu. Nao pia nimeona wamefika pia ofisini ama pia uliwafuata. Nimeona pia kwenye page yako.
Wamefika. Mabantu nimeanza nao zamani. Mabantu kabla sijafungua ofisi ilikuwa mwaka 2019 au 20. Ndio nilianza na ule Munu. Munu nilimcheki. Kabla yani hajawa ile mastyle wakubwa bado bado. Tukawasiliana, kaenda kamnyoa. Ila Twa alikuja saluni akakuta pale na nyoa watu akapenda. Nikafanya naye kazi. Akawa amependa kila siku nikawa namnyoa kila siku. Mpaka leo, hata jana hivi alikuja hapa akanyoa.
Sasa na hao vitu gani vikubwa ambavyo huwa wanazingatia?
Wale bwana wale wazee wale wanapenda kupendeza. Yaani kwamba uzingatie engo kweli.
Naona mambo ya Nglunya simu zinaita.
Mna kawaida tu.
Hizo za kuwa za Mwanza Mwanza nini?
Namna wako poa.
Sasa nielezeni master gani ambao pengine labda unatamani sana kufanya nao kazi, alafu ukiangalia unasema kwamba da, huyu jamaa hii style mbona haijamkaa kabisa, ni kuna kitu pale nikimdesign kinaweza kaka fresh sana akawa na muonekano poa zaidi.
Mimi bwana mtu yoyote nikimwona hajapendeza yani hata kama isipokuwa yani yoyote yule. Natamani nifanye naye kazi. Hata kama mtu nikimuona barabarani, naweza hata nikamshobokea. Baba mimi nataka nikutengeneze upendeze.
Sasa.
Akikubali sawa.
Sasa.
Hivyo ndo niko hivyo.
Sasa.
Mtu yoyote.
Sasa. Bwana Mbegani, tumalize na aina ya minyoo au mitindo ambayo mtu anaweza akanyoa kwenda kulingana na tukio ambalo anakwenda. Kwa mfano mtu kama anataka kwenda labda kwenye anaoa, anakwenda kwenye harusi, anaenda ameoa. Bwana harusi inatakiwa kihekima au inatakiwa kihaki anyoe vipi yani?
Style ya bwana harusi ambayo inakuwa ina heshima kidogo. Kuna ile style ipo low cut. Ila low cut fulani ambayo imezingatiwa engo, yani imenyooka vizuri. Mpaka dawa kidogo nywele zinalala vizuri. Hivyo lakini sio bwana harusi amepiga rafu dread sio kitu gani inakuwa haipendezi sana kwenye harusi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na mtu ambaye labda pengine anakwenda kwenye tukio fulani labda la kiofisi, labda ni sherehe ya kiofisi anakwenda kuhudhuria, huyu naye pia anatakiwa anyoe vipi?
Kiofisi, kwanza kiofisi hata wengine nawashauri, yani kiofisi hata mambo ya kokota usiyazingatie sana. Nyoa vizuri, chonga vizuri, yani engo zionekane, lakini sio lazima upake mablaki sana. Kawaida tu. Hizo ndio style za kiofisi.
Sasa.
Lakini pia usiwe panki sio isimame sana. Unapunguza kiasi kama za kuchana unachana, lakini sio mablaki yeah.
Sasa. Na mtu ambaye anataka kwenda kutoa posa ukweni, huyu anatakiwa anyoe vipi?
Waposa watofautiane sana na wa ofisi. Yaani style za kiofisi ndio anyoe pale akienda kwenye masuala ya kukutana na wako. Anyoe style kama hizo.
Sasa. Sasa hivi unanyoa mastaa mwanangu, umekuwa mtu mkubwa sasa hivi. Naamini hata kiwango pia cha kutoza pesa pia kimebadilika. Niambie bei ziko vipi kwa upande wa sisi watu wa kawaida na mastaa? Kuna tofauti ama level ni ile ile kulingana na brand?
Level ni ile ile. Yaani mteja kama ukija hapa saluni bei ni moja na mtu, na hata star akija hapa saluni bei ni ile ile. Hata nikikufuata bei ya star na ya mtu wa kawaida nikikufuata ni ile ile, haitofautiani.
Imeshawahi kutokea kuna siku umemshevu mtu alafu hajaridhika na kazi uliyoifanya ikatokea mkaikukana tofauti?
Haijawahi kutokea, ila kuna siku moja hivi yule Twa alikuja hapa akanyoa, alikuwa ametoka huko kunyoa zake huko. Unajua wamenyoa sehemu nyingine, lakini sasa wakawa wamemchonga kawa mpana. Mimi sasa si nywele hazijaota vizuri, mimi nikafuatisha umo umo. Kufuatisha umo umo, kaenda zake kwenye show, akakutana na meneja. Meneja akamwambia, "Ah, huyu hakunyoa nani? Mbegani?" Akasema yeye, akachukua simu akanipigia, "Baba umeharibu sana leo. Wewe umezingua sana leo." Ile ilinikata sana. Ikabidi tu anicheki tena anielekeze, mwanangu umefuatisha engo zile zile. Yaani kwa nikija tena hapa nataka nywele zote, nikija tena uweke engo zako zile, usifuatishe engo za mtu mwingine. Nikamwambia poa. Kwa hiyo jana alipokuja hapa nikafanya vile alivyokuwa anataka, akafurahi akaondoka.
Sawa sawa. Kwa kumalizia, inspiration kwa kijana ambaye yuko mtaani, pengine saizi kuna kijana ambaye ananyoa yeye kwa kutumia wembe tu, ananyoa na wembe na kitana, lakini dream yake anawaza aje kumiliki barber shop, aje kumiliki salon kubwa na vitu kama hivyo. Huyu unamshauri vipi kupitia safari yako?
Maisha ya vinyozi wengi yanakuwaga ni wa vijana fulani hivi ambao hawawezagi ku manage hela, yani ile kuhifadhi hela kwao ni kipengele. Wanakuwa yani mambo mengi. Kama kinyozi sio mlevi, bangi, atakuwa mtu wa mademu asilimia nyingi.
Hivi hizo ndo tabia za walevi, za nini, za vinyozi.
Vinyozi wengi wa mtaani wako hivyo.
Eh, kumbe ni wa mtaani.
Kwa hiyo Unakuta mpaka kuja kwao kuwa wakubwa inawachukua muda sana. Kwa hiyo hela nyingi zinakuwa zinaishi kwa mademu, yaani sana sana mademu. Vinyozi wanapenda wanawake.
Unajua unaiongelea kama ni maisha fulani ambayo umeshawahi kupitia.
Hamna, yaani naona mimi sijui, si mnajuana na vinyozi wengi, kwa najua mambo yao ni mambo gani.
Unaongelea kama imekutouch sana.
Mimi situmii kilevi chochote, sio mtu wa mademu, ni mtu tu wa kawaida.
Wewe unahisi changamoto yako kubwa nini? Unahisi labda pengine kuna sehemu ambayo ilibidi ufike labda pengine zaidi ya hapa kwa muda huu, labda kuna kitu ambacho labda kilikukwamisha, pengine kilikuwa ni changamoto.
Mimi nimechelewa kwa sababu nilikuwa siamini kwenye masuala ya kunyoa nyoa, kwa sababu nimemaliza shule nikaanza kunyoa, wazee wakasema hizo kazi za kiuni hizo achana nazo, nenda shule. Wakanipeleka shule. Nikasoma soma, nikapata hadi kazi. Baadaye tena nikaona kama kazi zile hazinilipi, nikasema ngoja nianze tena kuomba omba kazi za kunyoa, kunyoa nyoa, nikaona nako miyeyusho. Wakanizingua, nikaendelea na kazi zangu. Sasa wakati nipo kazini pale ndo nikawa nasema hapa inabidi kama nikianza kunyoa nianze kinamna ya tofauti ili nipate watu kwa haraka, ili hata nikiamua kuacha kazi niache kweli. Kwa hiyo ile mfumo ambao nilikuwa nimeanza nao wa mobile ndio ukanisaidia kupanda kwa chapa.
Sawa sawa. Kwa sasa hivi wazazi vipi wanasemaje?
Ah, sasa hivi uhakika simu nyingi.
Simu zinaita. Sasa hivi sio kazi ya kiuni.
Ah, so sasa hivi so mimi ndo nawasomesha madogo pale wote, kwa hiyo lazima waniheshimu. Kikubwa kibunda.
Baada ya maisha sasa hivi sasa ulishawahi kukaa na baba na mama hata siku moja mkazungumzia hizo moment ambazo zilikuwa zinaendelea hapo nyuma?
Hapana. Sababu sasa hivi sikai nao karibu, wengi kama mama yupo mkoani, baba yupo Dar, lakini hatuonani.
Haija.
Hatuonani mara kwa mara, hatuna zile stories za sana. Na tunawasiliana kawaida, tukusalimiana basi.
Sasa mtu akikuhitaji pengine labda unapatikana vipi kwenye platform za mitandao ya kijamii?
Instagram natumia Mbegani Barber Shop, alafu Facebook nipo pia natumia Fred Mbegani. Twitter pia natumia Mbegani Barber Shop. Niko mitandao yote Mbegani Barber Shop, Mbegani Barber Shop.
Na kumalizia lolote kama una lolote, malizia chochote kama unaona cha kuongea.
Hapa ni washauri watu vinyozi. Vinyozi bwana.
Washauri hapa sasa.
Aha. Vinyozi bwana inabidi wakomae. Yaani vinyozi wengi hawawezi kuhifadhi hela. Vinyozi wana matumizi mabaya ya hela. Yaani vinyozi ni kama watu ambao wanajua wana uhakika wa hela muda wowote. Kwa hiyo wanakuwa wanatumia hela vibaya, wanaga ile bajeti, sio pa nifanye hii niweke kwa ajili ya kitu fulani, hawana mambo yao. Kwa cha kuwashauri bwana, waweze kwani wajiwekee viwango vya kuhifadhi hela, wasitumie hela ovyo.
Budget.
Ba wajibajeti yani.
Tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.